Vijana 20,000 watakaofanya hiyo kazi. Na Wameru muko tayari? Wameru muko tayari? Na ndio sababu hiyo nimekuja kuanzisha hapa Timau, tutaanzisha sehemu zingine kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana walimaliza shule wako na certificate, wako na diploma, hawana kazi, tuwapange na ajira. Tumeelewana? Leo vile vile naenda hapa Kerwa kwa sababu tumekubaliana vile vile tupange ajira ya digital jobs. Hawa vijana tuwapange na makompyuta, tuweke internet, na tayari tumenegotiate na Wamarekani na wale Wajerumani na watu wa Ufaransa, UAE, ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi inaitwa digital jobs wakiwa hapa Timau, wakiwa mnaweza kufanya kazi kule Marekani. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Leo naenda napeleka kompyuta 100, kompyuta 100 hapa katika Kerwa Technical Training College, lakini pia nitarudi hapa kwa sababu tumekubaliana na mbunge wenu na wabunge wote wa Kenya ya kwamba CDF sasa tutatumia kujenga ICT hub katika kila ward, na pale kwa ward sisi mjumbe wenu atajenga ICT hub, tutalete pale internet, tutalete pale kompyuta, na tayari tumepanga ajira kazi pale, uweke pesa kwa mfuko na Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nataka nimuulize mjumbe wetu hapa Bwana Rindikiri ya kwamba mimi nataka in the next 9 months mimi nirudi hapa Buuri. Mimi nilete kompyuta hawa waungwana kufanya kazi, ama mnasemaje? Tulisema kazi ya kama wewe ni architect ni kazi, ile ya plumbing si ni kazi, ile ya carpenter si ni kazi, ile ya mason si ni kazi, digital job si ni kazi. Kazi ni nini? Kazi ni kazi. Hiyo ndio mpango tunataka, kwa sababu hatutaki vijana wa Kenya wahangaike, na lazima tuwe na mpango maalum ya serikali ya Kenya how to create jobs in Kenya. I want to tell the young people of the Republic of Kenya, you have an opportunity in our programs, in housing, in the digital jobs, in the export of labor, to have a job so that you can get an income and you can manage your life and contribute to the development of our country. So every young person must seize that opportunity. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mradi huu. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, mnalete mazao yenu hapa hapa. Viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Wewe unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa, si ndio? Mpaka tukubaliane bei ya sawasawa. Sijui kama tunaelewana. Mpaka tukubaliane ile bei ya sawasawa. Sasa viazi haitakuwa inaoza, tunaelewana? Na mazao ya wakulima haitakuwa inaoza because we have a cold room. Na mbali na hii cold room hapa pia tumeweka pesa milioni 500 ya kujenga County Aggregation Industrial Park, mahali pia tutakuwa na cold rooms kama hizi, tutakuwa na processing facilities, tutakuwa na agro processing facilities na value addition facilities, ndio wakulima wetu wapate mapato zaidi kutoka mazao yao, watuzalishie chakula, wapate pesa na tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Meru tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wakulima wa muhimu sana, wazalendo. Hapa Meru tunapata chakula mingi ya kuzalisha Wakenya, na ndio sababu hatua yetu ya kwanza kama serikali mwaka uliopita tulipunguza ile gharama ya mbolea kutoka 6000, 7000, saa hii ni 2500. Kuanzia wiki ijayo nitakuja nimejaza mastoo hii yenu yote. Waziri wa kilimo yuko hapa, Mithika Linturi. Nimempatia pesa ya kutosha wewe waziri ya kuleta mbolea from next week.
Mbolea imeanza kufika. Hii dunia yote tujaze mbolea. Mimi nawauliza wakulima, ili tuongeze productivity ya mazao yetu ya kilimo katika Kenya, lazima tuongeze mambo ya fertilizer. Yule ambaye ulitumia gunia moja last year, weka magunia mbili. Hata mimi kwa shamba yangu naweka gunia mbili, alafu naongeza ingine mbili, ndio nipate mazao zaidi, tuzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi narudia kuambia Wakenya, we cannot spend 500 billion shillings every year to import food when we can grow it locally. That is why we must work together as government, as citizens, as farmers, as private sector to ensure that we grow enough food in Kenya to avoid the challenge of importing food, using our foreign exchange and encouraging hunger in our republic. We want to eliminate hunger by growing food locally. Wakulima, mtafanya bidii, mtafanya bidii, na serikali itasimama pamoja na nyinyi, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Mimi nawafurahia sana kwa sababu wakati wengine walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa, nyinyi mlikuwa shambani. Kati ya mwenye aliweka sufuria kwa kichwa na ule alienda shambani, nani atatusaidia kuzalisha chakula? Si ule jamaa wa shambani? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Buzishi, sasa unga inatoka kwa duka ama inatoka kwa shamba? Na mtu akienda kuzunguka hapo na maandamano kwa kichwa, si hiyo ni ujinga ama ni upumbavu ama ni ushenzi ama ni yote tatu? So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja hapa shughuli ya kazi, bado tuko na kazi ingine mpaka kule Tigania, mpaka kule Kianjai, mpaka kule sijui dunia gani Mikinduri. Na leo na mimi nimekuja na blanketi jameni, mimi ni mtu wa kulala hapa leo. Sasa mtanipangia mahali ya kulala? Mtanipangia mahali ya kulala kwa nani? Eh? Na huko kwenu iko baridi mingi. Sasa sijui hii mpango ya kulala itakuwa namna gani? Blanketi inatosha kweli? So otherwise, asante sana. Hapa niko na ndugu yangu Rigathi Gachagua ambaye mlinipatia, ananisaidia kusukuma hii kazi. Niko hapa na